Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara jana ilikuwa ikiendelea na kulikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa ikichezeka na ikiwa ni mzunguko wa 27 wa michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Azam Football Club dhidi ya Mbeya Kwanza na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Young Africans dhidi ya Coastal Union. Sasa michezo hiyo yote ilichezeka siku ya jana na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Azam Football Club dhidi ya Mbeya Kwanza, Azam Football Club waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Goli la kwanza la Azam Football Club lilifungwa na Shaban Chilunda dakika ya 45 na goli la pili la Azam Football Club lilifungwa na Idris Mbombo dakika ya 82 na kufanya mchezo huo kumalizika kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbeya Kwanza na alama tatu wakazipata Azam Football Club. Mchezo wa pili ulikuwa ni wa Young Africans dhidi ya Coastal Union. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Goli la kwanza la Young Africans lilifungwa na Fiston Mayele dakika ya 35 na goli la pili lilifungwa na Chico Ushindi dakika ya 52 na goli la tatu pia lilifungwa na Fiston Mayele dakika ya 68 katika kipindi cha pili na kufanya mchezo huo kumalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union na alama tatu wakaweza kuzipata Young Africans. Pia mchezo huu Young Africans ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwao kwa sababu alama tatu hizo zimewafanya wao kutangaza ubingwa siku ya jana, kufikisha michezo 27 bila kupoteza mchezo wowote na kufikisha alama 67 ambazo hakuna timu yoyote ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara kwa michezo ambayo imefikia mpaka hivi sasa, ambapo wakicheza na kuimaliza kwamba itaweza kuifikia Young Africans. Hilo limeifanya Young Africans kuweza kutangaza ubingwa wakiwa wamebakiza michezo mitatu tu ili kumaliza mzunguko wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka hivi sasa. Na kukumbusha tu kwamba ni michezo 27 ambayo wamecheza Young Africans na bado hawajapoteza mchezo wowote na wameweza kutangaza ubingwa siku ya jana. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, michezo ya Ligi Kuu inapokuwa imechezeka na matokeo yake yanapokuwa yametoka kama hivyo, basi msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara huwa tunakuletea kama kawaida. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 67. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 51. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 40. Nafasi ya nne inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 39. Nafasi ya tano ni Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 37. Nafasi ya sita ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 34. Nafasi ya saba ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 34. Nafasi ya nane ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 33. Nafasi ya tisa ni KMC, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 32. Nafasi ya 10 ni Mbeya City Football Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 32. Nafasi ya 11 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 31. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 31. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 28. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 26. Nafasi ya 15 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 25. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo ni Mbeya Kwanza Football Club, wao wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 24. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka hivi sasa, ikiwa ni mzunguko wa 27 wa michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, na tayari tunaelekea ukingoni kabisa tukiwa tumebakiza michezo michache kuhitimisha michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tayari mpaka hivi sasa Ubingwa umeshatangazwa na bingwa kashajulikana kwamba ni Young Africans, na ubingwa wake ameuandika kihistoria kabisa akiwa amecheza michezo 27 bila kupoteza mchezo wowote na tayari akiwa na alama 67 akiwa ameshapata ubingwa. Nini maoni yako juu ya michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.